Sport Point na JohSwaggz.
Naam, uhali gani mwanamichezo, karibu sana ndani ya Sports Point by Official JohSwaggz, mzee wa maelekezo hii leo ndani ya maelekezo ya Sports Point. Na hii leo ndani ya Sports Point tunao wawakilishi kutokea Tanzania, wawakilishi pekee ndani ya michuano ya kimataifa Simba na Yanga. Sasa hii leo tunaenda kuwaangalia ama kuwatupia jicho wawakilishi hawa Simba na Yanga. Tukumbuke ya kwamba michezo kadhaa weekend zilizopita ziliweza kuendelea ambapo Simba na Yanga walikuwa ugenini. Aha. Na weekend hii hapa tarehe 18 Simba Sports Club wanalunyasi wataiarika Raja Casablanca katika uwanja wa Mkapa Stadium majira ya saa 1 kamili za jioni ama kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo mnyama Simba atavana na Raja Casablanca. Tukumbuke ya kwamba mechi ya kwanza Simba Sports Club aliweza kupoteza ugenini dhidi ya Horoya ya Guinea kwa goli 1-0 na Raja Casablanca yeye aliweza kupata ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Vipers United ambapo alikuwa katika dimba lake la nyumbani. Hiyo ni mechi itakayopigwa Jumamosi hii hapa tarehe 18 katika Estadio de Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini wawakilishi wengine pia katika kombe la shirikisho hawa ni Dar es Salaam Young African, wao wataiarika TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo. Hawa ni kunguru weusi, watashuka katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa Jumapili tarehe 19 kwa saa za Afrika Mashariki majira ya saa 1. Tukumbuke ya kwamba TP de Englebert Mazembe hawajawahi kupoteza mechi yoyote ile ya kimashindano katika uwanja wa Mkapa Stadium jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na mechi ya kwanza Da Young African waliweza kupoteza kwa bao 2-0 dhidi ya Monastir ambapo waliweza kupoteza ugenini huko. Sasa wanaenda kuvana na TP Englebert Mazembe siku ya Jumapili. Hizo ni game za moto sana Jumamosi na Jumapili hizi hapa. Sasa kuelekea katika game hizi hapo za Simba na Yanga weekend hii, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweza kutoa ahadi yake katika michezo hii hapo ya kimataifa ya Simba na Yanga kupitia msemaji wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi ya kununua goli moja kwa shilingi milioni 5 kila goli itakalofungwa na timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga kwa siku ya Jumamosi na Jumapili. Yaani kila goli moja ni kwa shilingi milioni 5. Just imagine ambavyo game za weekend hii hapa zimeweza kuteka tension ya hali ya juu. Sasa ni zetu dua kwa timu zetu za Tanzania, tuweze kuziombea ziwakilishe vema taifa letu ili tuweze kuipeperusha vema bendera ya Tanzania. Shukran sana kwa kuifuatilia Sports Point by Official JohSwaggz. Mzee wa maelekezo, nimezidondosha point za maelekezo ndani ya Sports Point kwa uzuri kabisa. Nifate Instagram, andika Official JohSwaggz, na pale YouTube una subscribe channel, andika JohSwaggz Online TV. Usisahau kuwasha kengele kwa ajili ya kupata notification zote za points za mzee wa maelekezo. Big shout out to my man, sound editor Professor Maji Malefu. Bye bye.